Kingine because everywhere I go they call me Cash Madam, see me fresh and clean, call me Cash Madam.
Okay, ilipofika time ya Diamond Platnumz na alisema haya.
Unajua nikisema Shilole nimwambie nampa kitu gani bila kujua yeye anataka kitu gani nitadanganya. Unajua wakati mwingine uulize yeye anataka nini. Hapo utakuwa umefanya kitu cha maana, kwa sababu unaweza ukasema nikupe hichi, kumbe unacho unataka kitu kingine. Shilole, kuna kitu kichoko ndani ya uwezo wangu, naambia kusikilize.
Zuena, kazi kwako. Eh, dada. Baba Levo ya kuhusu, sogea. Mimi ninachokihitaji kutoka kwa Nasibu, nina brand ya Chill Shish Chill. Nahitaji soko kubwa unitangazie la Shishi Chill. Hiyo ndiyo itakuwa zawadi kubwa kwangu. I don't need money from you, kwa sababu ukiniwekezesha vizuri, Shish Chill itaweza kuniwekea wigo mkubwa Tanzania na nje ya nchi na mikoani. Nikawa mfanyabiashara mzuri wa kuitangaza brandi yangu kama ulivyoitangaza Diamond Karanga.
Ndio maana tangia mwanzo mimi nimesema Shishi ana akili sana. Ana hasa, unajua ni wanawake wachache ambao wanaweza kuwa na fikra pana kama hizo. Dadangu Shishi, hapa nikwambie hilo swala kwako lipigie mstari, mkishamaliza honeymoon zenu kutengeneza mtoto, njoo ofisini tupange, nitakupa production, nitashoot kila kitu kwa gharama zangu mwenyewe. Tangazo utalotaka lote nitalipia gharama yangu mwenyewe.
Oyo.
Tumaliza hapo, niambie tutakufanyia lini, mimi nitafanya. Asante sana, nashukuru sana.
Mwingine pia alikuwa ni Mrs. Janjaro, namzungumzia Irene Uwoya.
Kitu ambacho naweza kukifanya labda kusapoti kidogo, sio sana, kwa upande wangu mimi wa uigizaji, andaa story ambayo itakuwa ina mafunzo, lakini inaelimisha, lakini inaburudisha muda wote kuanzia sasa hivi, usichelewe sana. Kwa hiyo mimi nitasapoti hiyo movie, yani nitagharamia ushuti.
Asante sana, asante sana Irene.
Kwa hiyo kitakachopatikana basi ndo itakuwa zawadi yangu kwako, sina kingine zaidi.
255.
Na leo kupitia 255 nimepiga story na mtoto mzuri Jojo Jokate Mwegelo. Leo design Bishost ameweka wazi baadhi ya vitu ambavyo mtani vilikuwa vinatafsiriwa tofauti. Kama ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wakiamini Jokate kuwepo CCM nafasi ya uhamasishaji ni kutafuta nafasi ya uongozi kitaifa, is not true. Yani haiko wazi kiivo. Sababu Jokate mwenyewe amesema ana mpango, mipango yake ni ipi? Hii kesi niko isiwe kesi. Jojo Jokate aimalize kupitia 255.
Kusaidia chama kiweze kuwahudumia wananchi wa Kitanzania kwa uweledi, kwa usahihi na kuwasaidia tu chama, kusaidia chama. Tunajitolea kwa ajili ya chama kwa sababu tunaamini kwamba chama ndio serikali, na serikali kama tunaona kuna changamoto mbalimbali, hatua muhimu ambayo kijana
Kingine because everywhere I go they call me Cash Madam, see me fresh and clean, call me Cash Madam.
Okay, ilipofika time ya Diamond Platnumz na alisema haya.
Unajua nikisema Shilole nimwambie nampa kitu gani bila kujua yeye anataka kitu gani nitadanganya. Unajua wakati mwingine uulize yeye anataka nini. Hapo utakuwa umefanya kitu cha maana, kwa sababu unaweza ukasema nikupe hichi, kumbe unacho unataka kitu kingine. Shilole, kuna kitu kichoko ndani ya uwezo wangu, naambia kusikilize.
Zuena, kazi kwako. Eh, dada. Baba Levo ya kuhusu, sogea. Mimi ninachokihitaji kutoka kwa Nasibu, nina brand ya Chill Shish Chill. Nahitaji soko kubwa unitangazie la Shishi Chill. Hiyo ndiyo itakuwa zawadi kubwa kwangu. I don't need money from you, kwa sababu ukiniwekezesha vizuri, Shish Chill itaweza kuniwekea wigo mkubwa Tanzania na nje ya nchi na mikoani. Nikawa mfanyabiashara mzuri wa